Mungu alivyomuumba Adamu basi aliweza kumuumba na Hawa kutoka ubavu wa kushoto mwa Adamu. Ifahamike ni moja ya maandiko ambayo tunayasoma katika Biblia bila kusahau katika Qurani, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ili mwanadamu akamilike, basi kwa upande wa mwanaume anahitaji kuwa na mwenza wake, na kwa upande wa mwanamke basi anahitaji kuwa na mwenza wake. Tukiachana na ishio basi turudi katika masuala ya michezo. Ifahamike katika nchi ya Tanzania tunashuhudia wachezaji mbalimbali wanafanya vizuri kutokana na sapoti ya kuwa na wenza wazuri ambao wanawapa ushauri pale anapojiandaa kwenda kucheza mchezo ule wa mpira wa miguu. Lakini tuachane na issue hiyo, turudi katika klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau katika bara la Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa vilabu 8 bora kwa sasa, ikiwa imefuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba Sports Club tunaona ina wachezaji zaidi ya 30. Kwa upande mwingine katika wachezaji hao tunaona wachezaji hao wanafanya vizuri kutokana na sapoti kutoka kwa wake zao, wachumba wao ama wake watarajiwa. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuna wachezaji wengi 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 sana ambao wanafanya vizuri. Sasa siku ya leo tutaenda kukuletea listi ya wachezaji 10 ambao wachezaji hao 10 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wana wanawake wazuri. Hapa tukienda kuangalia tumechukua vigezo vipi? Vigezo ambavyo tumevichukua ni kwamba wale wachezaji ambao wanapenda kuwaonyesha wake zao kupitia mitandao ya kijamii. Tukiongea kwa maana hii tunamaanisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo ndani ya Simba Sports Club lakini wake zao mpaka sasa hawajaweza kujulikana kisura kwa sababu waume zao hawapendi kufanya yale mambo ya show off ama kujionyesha onyesha. Lakini siku ya leo tutabase kwa wale wachezaji ambao wake zao wameweza kuwaweka ni katika kioo cha jamii, na tumeenda kuangalia ni wake wapi ambao wameweza kupata like nyingi, hii ikimaanisha kwamba wanapendwa na mashabiki. Basi siku ya leo tukienda kuanza moja kabisa kabisa, tukienda kuanzia namba 10 inakamatwa na nani? Nafasi ya 10 inakamatwa na mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni raia wa Rwanda. Huyu si mwingine ni Buffalo Striker MK14 Meddie Kagere. Fahamike jina hilo ameweza kupewa kutokana na jinsi anavyoshinda mabao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ndiye mfungaji bora katika misimu miwili iliyopita katika Vodacom Premier League. Fahamike yeye ana mke na mke wake huyo anafahamika kwa jina la Mrs. Kagere. Kwa upande wake na mke wake wameweza kubahatika kupata watoto wawili kama inavyoonekana katika video yetu. Basi watoto wa Meddie Kagere, mmoja ni wa kiume na mwingine ni wa kike. Yeye anakamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mrembo mkali ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini tukiachana issue hiyo, basi nafasi ya 9 inakwenda kwa mchezaji Ibrahimu Ajibu. Ibrahimu Ajibu Migombe, huyu ni raia wa Tanzania na ifahamike yeye kwa upande wake anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini anafanya vizuri kutokana na support ambayo anaipata kutoka kwa mke wake. Sasa yeye mke wake anafahamika kwa jina la Mrs. Ajibu, jina lake halijaweza kufahamika, lakini yeye mwenyewe anapendelea kumuita Mrs. Ajibu, na ifahamike amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini ukiachana issue hiyo, basi nafasi ya 8 inakamatwa na Mzamiru Yassin, moja ya viungo wa kabaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa anatokea mkoani Morogoro. Basi kwa upande wake tunaona ana mwanamke wake mrembo ambaye kama inavyoonekana katika video yetu ni mrembo kweli kweli, na anakamata nafasi ya 8 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuwa na mwanamke mzuri. Lakini kwa upande mwingine tunaona watoto wake hajaweza kuwaweka ni watoto wangapi ambao ameweza kubahatika kupata na mwanamama huyu Mrs. Mzamiru. Lakini nafasi ya 7 inakwenda kwa mchezaji kiungo fundi most valuable player. Tukiongelea most valuable basi ni mchezaji mwenye thamani kubwa, mchezaji bora ndani ya Vodacom Premier League katika msimu uliopita, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Raia huyu wa Zambia kwa upande wake ana mwanamke mzuri sana anayefahamika kwa jina la Mrs. Chama, na kwa upande wao ameweza kubahatika kupata watoto watatu, wawili wakiwa wa kike na mmoja akiwa wa kiume. Chama anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na tunaona mchezaji huyu ana mabalaa makubwa sana akiwa ndani ya uwanja, lakini akiwa nje ya uwanja mke wake huyu Mrs. Chama ndiye anayempa support na anakamata nafasi ya 7 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo. Lakini nafasi ya 6 Inakwenda kwa fullback namba 2 raia wa Tanzania Shomari Salumu Kapombe. Ifahamike mke wake kama inavyoonekana katika video yetu ni mrembo kweli kweli na jina lake ni Cheripet Kapombe. Cheripet Kapombe pamoja na Shomari Kapombe wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike kama inavyoonekana, familia yenye upendo, na Shomari Salumu Kapombe anampenda sana mke wake na mwanaye. Huyo si mwingine ni Shomari Kapombe ambaye anakamata nafasi ya 6 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo. Lakini tukiachana hiyo basi, mchezaji anayekamata nafasi ya 5 ama top 5 inakwenda kwa Hassan Dilunga HD. Ni mmoja wa wachezaji ambao ameweza kujiunga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Mtibwa Sugar. Nafahamu yeye na mke wake anafahamika kwa jina la Mrs. Dilunga, ni mrembo kweli kweli na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. Ukimwangalia mtoto wa Dilunga anafanana sana sana na baba yake Hassan Dilunga. Ifahamike kwa upande mwingine Hassan Dilunga pamoja na mrembo wake basi wanakamata nafasi ya 5 katika kikosi cha Simba Sports Club kwa urembo wa mke wake. Lakini ukiachana hiyo basi top 4 namba 4 inakamatwa na golikipa machachari Tanzania 1 Aishi Salum Manula. Ifahamike Aishi Salum Manula ameweza kufunga pingu za maisha na mpenzi wake Isha Thabit, ambapo mahusiano yao yalianzia tokea darasa la 7 kisha wakakua sekondari, vioni, kisha Manula akapata maisha kama hivyo, mchezaji mpira maarufu mashuhuri, basi akaweza kumoa Isha Thabit. Lakini idadi ya watoto mpaka sasa haijajulikana Aishi Manula pamoja na Isha Thabit wana watoto wangapi. Lakini ukiachana hiyo basi Aishi Manula akamata nafasi ya 4 akiwa raia wa Tanzania na anacheza nafasi ya golikipa. Tunaona anafanya vizuri kutokana na ushauri anaopokea kutoka kwa mke wake Isha Thabit. Lakini kwa upande mwingine tunaona nafasi ya 3 inakwenda kwa Pascal Serge Wawa, raia wa Ivory Coast. Huyu ni mmoja wa wachezaji mashuhuri sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anacheza nafasi ya beki wa katikati, ni beki mtulivu, beki ambaye anajiamini sana akiwa katika eneo lake la ulinzi. Kwa upande mwingine mpenzi wake ama mke wake ambaye amefunga naye pingu za maisha mwaka jana anafahamika kwa jina la Mrs. Wawa. Lakini kwa upande mwingine hilo ndio jina ambalo Wawa anapendelea kumuita, na ifahamike huyu pamoja na Pascal Wawa wamebarikiwa kupata watoto wawili wa kiume. Na ukiangalia kwa upande mwingine Wawa na mke wake wanapendana sana. Kwa upande mwingine Pascal Wawa anafanya vizuri na anajituma uwanjani kuhakikisha kwamba mke wake huyu mrembo ataendelea kubaki ndani ya himaya yake kwa kumtafutia kipato akiwa ndani ya uwanja. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa mchezaji machachari anayecheza fullback namba 3 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Gadiel Michael Mbaga. Ifahamike huyu ni raia wa Tanzania na amebahatika kuwa na mwanamama mrembo Sha Gadiel Michael. Kwa upande mwingine wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Gadiel Michael pamoja na mpenzi wake wanapendana sana na ni mrembo kweli kweli, mtoto kaumbika, mtoto ana shepu Sha Gadiel Michael. Lakini kwa upande mwingine wao wanakamata nafasi ya pili kwa ubora ama kwa kuwa na urembo mzuri wa mke wake, basi unafanya Gadiel Michael kukamata nafasi ya pili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini nafasi ya kwanza inakwenda kwa mchezaji machachari anayetrend sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Bernard Morrison. Kwa upande mwingine, kwa mara ya kwanza baada ya kuposti picha ya mke wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo mke wake anafahamika kwa jina la Kigabo. Huyu kwa sasa yupo South Africa, lakini tunaona mara nyingi anakuja kumtembelea Bernard Morrison akiwa Tanzania hapa katika shughuli zake za kimajukumu ya kuitumikia klabu ya soka Simba. Yeye Bernard Morrison na mpenzi wake basi wanakamata nafasi ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike Kigabo, mke wa Bernard Morrison ni mzuri kweli kweli, na Bernard Morrison kuposti picha ya mpenzi wake kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram iliweza kuibua mijadala mingi kwa wapenzi wanaomfuatilia Bernard Morrison kuhusiana na picha ambayo ameposti. Ukiangalia ni mwanamke mrembo kweli kweli, na wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kike Bernard Morrison pamoja na mpenzi wake Kigabo. Hiyo ndio listi ya wachezaji ambao tunaona kwa upande mwingine wanawake warembo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Joash Onyango, Ibrahim Ame na wengine wengi wengi. Kwa upande wao wameweza kuoa, kuna baadhi yao wameoa katika listi hiyo, na mpaka sasa wapenzi wao hawajaweza kuwaweka public. Tukiongelea public basi kuwaweka mbele ya umma ili watu tuwafahamu. Kaa nasi hapa hapa, tuendelea kukujuza, tuendelea kukuletea listi yote kamili kwa kusubscribe hapo. Tutakapoipata listi ya wachezaji wengine basi tutakuletea listi ya wachezaji ambao wana wanawake warembo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunachokusitu ni usubscribe kisha comment hapo chini. Je, ni mwanamke gani ambaye amekukosha sana kwa urembo? Ingekuwa wewe Umebarikiwa kama ni mtoto wa kiume, tuambie kwa upande wako ungemuoa yupi katika hao hapo tuliokuletea. Lakini kwa upande mwingine kama ni mtoto wa kike, dondosha maoni yako kwa upande wako, kapo ipi umeweza kuipenda? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.